Vipi watu wangu wa nguvu kutokea hapa IK Mziki TV, bila kusahau leo ni Alhamisi ya tarehe 17 2025, imebakia miezi mitano tu tumalize mwaka huu tuingie mwaka mwingine. Leo tunakutana kwenye kipindi cha Spill the Town ambapo hapa tunafichua siri zote bila kuficha kitu chochote, yani tunapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, na humu ndani tuko na story kama mbili tatu hivi zinazotrend hapa mjini. Bila kusahau langu jina ni Kababy Fresh, cha kufanya hapa tia subscribe channel yetu ya IK Mziki TV, like na utoe comment ili uendelee kuwa wa kwanza kupata vipindi vinavyoendelea. Leo ndani ya Spill the Town tuko na story ya Dogo Paten ambapo alikuwa anafanya mahojiano na kituo fulani cha redio. Mwisho wa siku ile interview ikakanseliwa. Yani aliuliza swali akashindwa kujibu, akasema kwamba mimi siwezi kujibu hiko mnachotaka, hiko ambacho mmeniuliza. Aliulizwa hivi, unaweza vipi kuhandle mziki na shule? Ushaona? Dogo Paten akasema kwamba mimi siwezi kujibu chochote kuhusiana na shule. Baada ya majibu hayo bwana, watangazaji kama walimaindi fulani hivyo wakaona kama Dogo anazingua au Dogo anajibrandi sana. Baada ya hayo kutokea katika hiyo interview, sasa mashabiki na baadhi ya wasanii wakaingilia hilo swala. Tunaona msanii Ray C yeye amesema kwamba Dogo hajakosea, maana sio kila kitu unachoulizwa lazima ujibu, kuna vingine ni personal issue. Lakini bwana Dayo yeye akasema kwamba Dogo amezingua. Lakini mimi kwako mtazamaji nikuachie swali, unaona Dogo kazingua au Dogo amejibu vizuri kwamba alichoulizwa amesema mimi siwezi kujibu chochote kuhusiana na shule? Unadhani kwamba shuleni anazingua au shuleni hafanyi vizuri au ndio private issue au kwa namna moja ama nyingine katika kujibrandi kwa kuwa yeye ni msanii? Lakini bwana, story nyingine inasemekana hapo mjini penzi liko penzi kidalipo, yani penzi mubashara Nandy na Billnass. Katika anniversary ya Billnass alimvalisha mke wake pete kwa mara nyingine, na ambapo pete ambayo alimvalisha kipindi cha ndoa ile ilipotea, na Nandy alitoa ofa nono sana kwa wadau ambaye atakayeiona ile pete atapata ofa kubwa sana, lakini pete ile haikuweza kuonekana, na sasa Billnass ameamua kumnunulia mke wake pete nyingine na kumvalisha. Hayo tunaona kwamba ni upendo uliopitiliza sana. Kwako mtazamaji, unapendwa kwa kiasi gani na mume wako au na mpenzi wako? Je, unadhani ukipoteza pete ya ndoa mpenzi wako anaweza kukununulia nyingine au ndo ndoa inaishia kati? Turudi kwake kwa mzee mzima Haji Manara, tunasema kwamba ex anuniwi. Haji Manara baada ya kuachana na aliyekuwa mke wake Rushaynah, siku zikaenda, miaka ikapita, akaamua kuoa tena, akaamua Zalisa, wakaishi na kuishi, mwisho wa siku nao akaishia kati, mapenzi yakaisha. Sasa leo hii tunaona Haji Manara ameamua kurudi kwa aliyekuwa ex wake Rushaynah. Unadhani hapo kuna kipi kinaendelea? Ambapo ikumbuke baada ya kuachana wawili hao kulikuwa na kamgogoro fulani hivi, na Rushaynah aliongea maneno mengi sana kumhusu Haji Manara kama kumchafua, lakini mwisho wa siku yule mzee baba akaamua kumrudia mke wake bila kipingamizi chochote. Mimi mpaka kufikia hapa nini Spill the Town tunaagana kinamna hiyo. Cha kufanya tu hapa, nikirejea tena kwa mara nyingine, siku nyingine nitaanza na comments, alafu nitapita na story nyingine. Subscribe channel ya IK Mziki TV, like, comment, share link kwa wadau wengine ili usiwe peke yako tu unatufuatilia. Hakikisha kila rafiki yako naye anafuatilia IK Mziki TV. Mimi ni Ka Baby Fresh, mpaka wakati mwingine, bye bye.